Hilo swala huko limeenda vizuri?
Tunamshukuru Mungu, amejifungua salama. Lakini
Lakini nini?
Amejifungua mtoto wa kike.
Mlango unatisha, mlango kaka na dada, mlango unatisha, mlango.
Nenda ukamchukue huyo mtoto alafu ukamuue.
Hapana, mimi siwezi hiyo dhambi. Ni mara tatu sasa unaua. Shida ni nini? Kwani wa kike sio mtoto? Siwezi.
Mlango si kila mara wa kutoka, wengine chomwa nao, wengine uzaliwa ndani yake. Mlango wa ndani ya nafsi, mlango.
Hapana Mkuza, usifanye hivyo. Huyo pia ni mtoto.
Hayo maneno yako kama ukiyarudia nitakunyamazisha, afu nitakusindikiza kule makaburini ukaone bibi zako.
Mlango unatisha, mlango baba na mama, mlango unatisha, mlango.
Ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, yinanga nguluve ndemu yenyu. O mama swela ela, baba swela ela. Hallelujah, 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 isokota muleme, hallelujah, hallelujah, isokota muleme, hallelujah, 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 isokota muleme, hallelujah, hallelujah, isokota muleme, hallelujah, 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 isokota muleme, mwana vangu isokota muleme, hallelujah, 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 isokota muleme, hallelujah, hallelujah, isokota muleme, hallelujah, hallelujah, mwana, hallelujah, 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 isokota muleme. Nadhani unajua kinachotakiwa kufanyika.
Kuna mambo nyumbani kule sielewi. Yaani yananichanganya sana. Nyumbani pale kuna mauzauza sana. Sasa usiku. Na kuna wakati mwingine hata mchana nikiwa nimelala, zinakuja sauti za ajabu, ndoto za ajabu. Kuna siku nimelala nikasikia sauti inaniambia, "Mfungulie ndugu yangu." Sasa nikajiuliza ndugu gani nimfungulie? Nimeshtuka kwenye ile ndoto, mwili umesweti. Sio kawaida.
Kwa hiyo sasa hapo wewe wazo lako lilikuwa ni nini? Alafu ndugu yangu, mshikaji wangu, rafiki yangu, kitu ambacho nachojua mimi, mtu akiota ndoto za ajabu ajabu asilimia kubwa waga ni kuchoka. Na wewe kwa harakati zako unavyozurura zurura mtaani, unategemea utarudi nyumbani haujachoka?
Zungu, mimi nahisi utakuwa ni uchawi.
Mlango si kila mara wa kutoka, wengine chomwa nao, wengine uzaliwa ndani yake. Mlango wa ndani ya nafsi, mlango wa ndani ya nafsi.
Hii sio kawaida.
Mimi rafiki yangu kusema kweli siamini kwenye uchawi. Yaani siamini kabisa.
Wewe kama uamini uchawi, sawa. Ila amini ninachokuambia mimi.
Kwa hiyo sasa wewe labda ndugu yangu ulikuwa unaona kitu gani kifanyike?
Tuhame. Ile nyumba sio salama.
Mimi sioni haja ya wewe kuhama pale. Na kama unahisi unaweza kuhama basi wewe hama.
Sasa mimi pesa natolea wapi na unaona kabisa hali yangu. Bado kazi zangu hazijatengamaa. Hela mimi natolea wapi?
Hapo ndo tatizo linapoanzia. Kwa sababu mimi sasa hivi sina pesa na pale kodi ipo, nawezaje kuhama pale? Na mimi mwenyewe sasa hivi unajua pesa sina, naishi kwa mwanamke. Kama wewe unahisi una pesa, hama. Kama unahisi hauna pesa na unajiona kabisa wewe uwezo wa kuhama pale kwenda sehemu nyingine hauna, jikaze. Wanaume tumeumbwa mateso. Ndio maana ikaimba ile nyimbo, wanaume tumeumbwa mateso kuhangaika.
Okay sawa. Mimi naona wewe unielewi. Acha mimi niende kwenye mishemishe. Afu nitajua cha kufanya.
Sawa, mimi nipo.
Mlango si kila mara wa kutoka.
Wewe mtoto wa kiume unashindwa kukaa eti nyumba na mauzauza. Au uliona umezoea tunavyoishi wote wawili nini? Maisha duniani umezaliwa peke yako, kaa peke yako.
Mlango unatisha mlango, baba na mama mlango unatisha mlango wa maajabu mlango.
Kasikasi. Kwa hiyo atakuwa amekufa au?
Yule hajafa. Yule atakuwa labda amezimia hivi au ametoka na ugonjwa kutoka kwao. Wewe umeshindwa kumbeba. Ngoja nikuulize kitu. Yule nani yako?
Kaka, yule shemeji yako.
Ah, shem kama shem.
Na anatakiwa aende kwake.
Sasa si umpeleke kwao, unasubiri nini?
Kaka, yule ni mke wa mtu.
Waliosema wale mke wa mtu sumu walikosea eh? Wewe ndugu yangu, mke wa mtu ni sumu. Utakuja ufanye vibaya.
Sawa kaka, ndio maana nimekuita ili unisaidie kwenye hili jambo. Mimi nishafeli ndugu yako, nimekosea.
Sawa, mimi nitakusaidia. Lakini wewe mimi unanidai. Si unanielewa? Tumalizane hapa hapa kabla ya mimi kutoa msaada wangu, kwa sababu kitu nitakachoenda kukitoa kitakuwa poa, kina madini. Mimi nakusaidia, lakini deni lako liwe limeisha.
Kaka, deni si kitu. Deni si kitu kaka. Kama ukinisaidia ndo deni limeisha, sawa. Mimi naomba tu nisaidie tumalize hili tatizo basi.
Sawa, sawa. Hapo sawa. Sasa tunaingia kwenye mfumo. Cha kukushauri, ita bodaboda. Ukishaita bodaboda unampakia. Ukishampakia hospitali. Ukifika hospitali unapiga simu kwa ndugu zake, jamani, ndugu yenu nimemuokota.
Nilikwambia kama ni mke wa mtu, lakini kaka.
Ndio.
Sasa huyo mume wake ni mlango wa pili kutoka mlangoni kwangu.
Mlango unatisha mlango.
Wetona.
Mpango.
Sasa
Ondoka.
Unatisha mlango.
Sasa mbona unaondoka hujaniachia hela ya kula?
Lakini mke wangu simeacha 1500 juu ya meza.
1500 inatosha nini? Hamna mkaa, hamna gesi, hamna unga, hamna mchele, hamna mafuta, hamna mboga. Mimi naifanyia nini sasa?
Sikia mke wangu. Wewe pika ambacho unaona kitakutosha muda huu, sawa? Mimi naenda kupambana huko. Nikirudi kila kitu kitakuwa poa.
Unasemaga hivyo bado unarudi wewe na miguu yako.
Kwa hakika mke wangu.
Sasa sikia, usiporudi na chochote, mimi jioni nitatoka nikuonyesha wanavyotafuta hela na jinsi wanavyohudumia.
Sawa.
Mlango unatisha mlango.
Yaani kutoka mlango wangu unaofuata ndo chumba ambacho anaishi na mume wake. Na mtoaje sasa kwa staili hiyo?
Yule sehemu kama sehemu mume wake jirani yako.
Namtoaje sasa? Namficha na nini mpaka nimtoe mumewe asione?
Sasa wewe Manywele. Nani? Majoka. Hivi waliosema akili ni nywele walikosea eh? Wewe mbona una nywele nyingi lakini akili hauna?
Kaka, hizi sio nywele kaka, hii rasta.
Sawa rasta, lakini ni nywele.
Sawa basi, nishakosea. Naomba unisaidie.
Nisikilize. Tusubiri jua lizame. Si unanielewa? Hiyo ni plani B sasa. Tusubiri jua lizame. Likishazama mimi nakuja na kiroba. Tunamtia kwenye kiroba, tunaenda kumtupa Msimbazi. Kisha mtupa Msimbazi, itakuwa poa au bado unampenda?
Kaka, kwenye kumpenda mimi uko sipo. Mimi ninachohitaji ili tatizo liishe. Una uhakika hiyo plani yako itamaliza hili tatizo?
Oya babu, mimi sifeli kwenye plani zangu au nishakwambia kitu kimefeli?
Hapana.
Hakijafeli, basi tuseme poa.
Poa.
Fresh.
Mlango unatisha mlango. Baba na mama mlango unatisha mlango.
Karibu.
Mlango unatisha mlango. Baba na mama.
Unanikumbuka?
Ndio nakukumbuka.
Vizuri kama unanikumbuka. Ile siku nanifukuza shuleni ulibaki na begi yangu.
Ni kweli nibaki nalo, ila wanafunzi walikuwa wengi, sikujua ni mwanafunzi gani kaondoka nalo.
Sawa mwalimu. Na imani utalipata begi langu. Leo nimekuja kuongea kwa maneno, ila nikirudi nitafanya kwa vitendo.
Mlango unatisha mlango. Baba na mama.
Karibu mpenzi wangu. Hivi kila siku mimi ndo niwe wa mwanzo kukutumia message, kukupigia simu. Wewe huwezi kujaribu hata kuniuliza nimeamkaje, nimeshindaje. Hivi haya mapenzi gani Haridi?
Naomba unisamehe mpenzi wangu. Unajua kipindi hichi napitia wakati mgumu sana. Ndio maana unakuta situlii mara huku mara kule.
Ni gani ambacho wewe unapitia unashindwa kuniambia hata mimi mpenzi wako?
Baby, hapa ninapokaa nadaiwa kodi. Na ninapofanya kazi kule kazini nimesimamishwa na sijui nitarudi lini.
Hapana Haridi. Kabla ya hayo yote, hiyo ndo tabia yako Haridi. Kusubiri mimi ndo nikutafute. Nipe mwafaka ya haya. Mimi nimechoka haya maisha. Sasa hivi nakaa nasubiria simu yako. Ukiona kimya usiulize kwa nini sijakutafuta. Na mimi natamani kuishi na wewe. Nakuomba uje nyumbani uongee na kaka.
Babe, mimi nilitaka nijiandae niende kwa Bro Zungu ili aweze kunisaidia kwenye hili swala la kodi. Maana unavyoniona hapa sielewi, sina hata moja.
Sawa, niacha niende. Mdogo wangu atakuwa asharudi shule, wala niende nikamwandalia chochote kitu. Mambo yako yakiwa sawa utanitafuta. Ila ukiona nipo kimya usishangae.
Sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa na nitajitahidi pia kuongea na bro afanye mpango wa kuleta barua. I love you baby.
I love you too.
Asante.
Unajua wewe ndio furaha yangu. Nakuomba acha kufanya unavyonifanyia. Naumia.
Sawa, niacha niende. Mdogo wangu atakuwa asharudi shule, walau niende nikamwandalia chochote kitu.
Huo mpango wako wa kumtorosha, naomba uwe makini, kwa sababu yule jamaa ni mtu hatari sana. Akija kugundua mtaniweka mimi hatarini.
Dada yangu, mimi ni mtu ambaye niko makini sana na pia unanifahamu vizuri sana. Hivyo basi, naomba umlete sehemu ambapo napatikana ili mradi mimi niweze kumtorosha na kumpeleka mjini.
Basi sawa, hiyo ni kazi rahisi sana kwangu. Mtoto wenyewe ndio huyo, naomba uondoke.
Emsubiri kwanza. Hii ni mara ya pili na kuona nyumbani kwangu. Kuna kitu ambacho unakifuatilia hapa? Kama kuna namna yoyote unaonitafuta mimi, huo mdomo wako nitaufunga na hayo macho yako nitayaziba, alafu familia yako itanichukia. Usilete msiba nyumbani kwenu. Sisi wengine sio wazuri kabisa. Toka hapa na usije ukarudi tena.
Mlango unatisha mlango, baba na mama mlango unatisha mlango wa maajabu mlango oyo na malakacha akaleka itolo lya
Ondoka. Kisturi, wewe ni mtu ambaye nakuamini sana mimi. Usije ukavunja uaminifu wangu. Huyu kijana aliyetoka hapa ni mara ya pili namuona nyumbani kwangu, na kila nikimuona unakuwa unaongea naye wewe. Kama kuna namna yoyote unaitengeneza, Kisturi, utakuwa adui yangu wa kwanza na nitakufanya kitu ambacho hakipo.
mlango unatisha mlango, baba na mama mlango unatisha mlango wa maajabu mlango unatisha mlango, baba na mama mlango.
Mbona tena upo hapa? Umetoka shule muda gani?
Nimetoka shule muda tu, naona kama mwalimu ananichanganya.
Basi sawa, twende nyumbani.
Subiri kwanza.
Nini tena jamani?
Kama mtu atakupigia simu, usimlazimishe.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nimeongea tu, usijali dada yangu, nitakusaidia. Twende nyumbani.
Sawa, twende.
Makoroboi, nimekuita hapa kwa lengo moja. Unajua kwa sasa mambo yangu hayaendi kabisa. Mwanangu ana maradhi ambayo hata mimi sielewi imekuwaje. Alafu si unajua nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni.
Ya, najua.
Nilisimamishwa bila sababu yoyote ile. Alafu nikijaribu hata kutafuta kazi sehemu nyingine nakosa kabisa. Kitu ambacho sio cha kawaida, haikuwa hivyo mwanzo.
Na umejaribu kutafuta njia yote mbadala?
Hapana. Ndio maana nimekuita hapa unisaidie japo kwa mawazo tu.
Brenda, nikwambie kitu kimoja. Unajua binadamu wengi tunaoishi kwenye hii dunia, asilimia kubwa tunaishi kwenye giza.
Unamaanisha nini kwenye giza?
Licha kuwa kwenye giza tu, lakini pia kwenye dunia hii hii ambayo tunaishi kuna mlango wa siri.